Ndugu mpendwa, eneo hili ndio eneo ambalo tunatoleaga yale maneno ya uzima. Sasa ndio wakati umefika siku ya leo kwenda kuyasikia yale maneno ya uzima. Naitwa Emmanuel Mpesa, ukipenda tu niite mwinjilisti mtambo wa kurekebisha tabia au niite Kristo Mpesa. Niko sambamba na wale watumishi wa Mungu, wale makristo kabisa, kwenda kuyasikia yale maneno ya uzima. Twende wote tukayaone, tukayasikie haya maneno ya uzima. Asante.
Yes. Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi cha Habari Njema TV. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amekubariki, unaendelea kusikiliza maneno ya uzima. Leo sitaki tuwe na maneno mengi sana. Leo nataka mtazamaji aelewe. Yaani tumfunue apate ufunuo.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana ndugu mtazamaji, leo tumesheheni, Mungu ametupa uzima. Niko mimi naitwa Apostle Paulo Kilian.
Yeah.
Niko na boss, karibu bwana.
Kristo kabisa, mimi niko vizuri.
Mm.
Emmanuel Mpesa, ukipenda tu niite mwinjilisti mtambo wa kurekebisha tabia. Na anayerekebisha tabia huyo sio mimi, ila ni yule Kristo aliyoko ndani yangu.
Amina.
Najikonvert afu narekebisha tabia. Nina mke mmoja na watoto ninao wanne. Kwa
Yeah.
Barikiwe sana.
hiyo Mungu ni mwema sana.
Amina.
Yeah.
Karibu Apostle.
Asante sana Apostle. Kwa majina nami naitwa Nelson Bernard.
Yeah.
Ya ni baba ambaye na mke mmoja na mtoto mmoja.
Yeah.
Ya nafurahi kuwa pamoja na maapostles leo. Kikweli imekuwa ni furaha kubwa sana.
Sasa hizi hili neno limekuwa limechukua nafasi sana Apostle.
Ya. Mm.
Ni washukuru sana akina Mama Apostle, Mama Apostle Mpesa, Mama Apostle Nelson, wote wana neema kubwa sana kuwa na nyinyi. Na mimi pia Mama Apostle yupo, Mama Kilian, mama hawa, nashukuru Mungu na watoto watatu.
Ya. Ya, ya kabisa. Ni baraka sana.
Mungu amenipa neema ya ajabu.
Ya, ya baraka sana.
Kwa hiyo watu wanapata maneno haya wanayasikia.
Mm.
Na leo ningetamani tuwafunue watu waelewe.
Mm.
Unajua kuna watu bado hawajamjua Kristo. Ndio maana maneno yetu tunayotoa yanakuwa yana ukakasi.
Ya.
Wengine wanafikiria mbali, hawa jamaa wamepotoka, wanafundisha vitu tofauti, yani wanashindwa kuelewa kwa sababu bado neema haijawajia.
Mm.
Kwa hiyo leo Kristo awasaidie wafunguke.
Ya.
Alafu sasa isitoshe, wakati mwingine tumemkuta Kristo kama Yesu, kama Yesu ambaye anatajwa Yesu Yesu, lakini Yesu alikuwepo tangia kwa ukuumbwa ulimwengu, yupo Yesu yupo, lakini alikuwa kwa jina lingine ambalo kwa hilo jina sasa watu hawataki, hawapendi, yaani hawajalielewa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
Okay.
Huyu Kristo ni Mungu, ni Mungu kabisa, ni Mungu katika nini?
Yeah.
Katika kusema. Yaani kama vile ambavyo Mungu alisema, akasema na iwe, aliyokuwa anasema iwe, alikuwa ni Kristo. Alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo vyote ambavyo unavyoviona viliumbwa, havikuumbwa pasipo yeye, kwa sababu Mungu alitumia kusema, si ndio? Alitumia kusema kwa ajili ya uumbaji. Kwa hiyo huyu Yesu tunayemzungumza yeye ni msemaji, yani yeye ni neno. Na ndio maana kwenye Yohana 1 tukisoma pale Yohana 1, hebu tujifunze tu haya maneno, tusome Yohana 1 tuone, kwa sababu tuangalie msingi wa Kristo ni nini, msingi wa Yesu ni nini. Alafu kwenye Yohana 1 hiyo ndio tutajua kwamba lengo la Mungu yeye kushuka duniani ni nini.
No.
Ukisoma katika Isaya anakuambia kwamba yeye anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Nice.
Huyu Yesu huyu ni Mungu.
Mm.
Yes.
Lakini sasa watu wanaangalia ule mwili, wanababaika na mwili. Hatuzungumzii mwili, tunazungumzia kilichoko ndani ya huo mwili.
Yeah. Tuende kwenye maandiko ya Apostle ili twende na watu.
Mm. Mm.
Inasema hivi: hapo mwanzo, Yohana 1, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Mm.
Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ndio.
Ndio.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Yes.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Ndio.
Neno yo.
Neno ndani yake ndimo ulipokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mstari wa 6 nasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ndio.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Ndio.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
Ndio.
Yo, yo.
wala ulimwengu haukumtambua.
Ah, jamani.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ndio.
Yeah.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa damu, wala sio kwa mapenzi ya mwili,
Ndio. Yes. Ndio.
Yeah.
wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio. Kwa Mungu. Yes.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Akakaa wapi kwetu? Tena tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kuna kitu.
Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
Ndio.
Kwa kuwa torati ilitokea kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Aya. Oh, haleluya. Umeona sasa? Sasa unajua
Samahani, kabla hujaendelea. Kabla hujaendelea, habari njema 1:14.
Lete hiyo.
Lete.
Anasema naye neno akawa mwanadamu.
Akawa mwanadamu.
Naye neno akawa mwanadamu.
1:14.
1:14. Habari njema anasoma. Anasema naye neno akawa mwanadamu, akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na kweli.
Yes. Ndio. Amejaa neema na kweli.
Akawa mwanadamu.
Sasa unajua kwa nini
Neno akawa mwanadamu.
Akawa mwanadamu.
unasikia akawa mwanadamu? Unajua kwa nini tunataka tuseme hivi? Kuna watu wanachanganyaga mada. Wanamtazama Yesu kama mwanadamu, lakini hawamtazami Yesu kama kile kilichoko ndani ya huyo mwanadamu ni nini. Mimi Mpesa unayeniona hapa, nishawahi kusema hata kule huko nyuma huko kwamba mimi Mpesa unayeniona hapa, mimi hapa ili nilidude tu, lakini yuko Mpesa mwenyewe ndani. Sasa tunazungumzia kile kilichoko ndani, nafsi ya ndani. Huyu nafsi ya ndani ni nani? Sasa sisi tunababaika na mwili, na ndio maana Yesu anatuchanganya sana. Wengine wanasema sio Mungu, wengine sasa unashangaa wewe unakataa sio Mungu vipi wakati yeye Biblia inasema yeye alikuwepo tangia huko, yeye alikuwepo tu
Na maandiko yanaenda mbali, yanasema hakikufanyika chochote pasipo yeye.
pasipokuwa yeye. Yaani yeye ni yani God kabisa.
Maanake chochote unachokiona yani bila yeye kisingefanyika, maana kakifanya yeye.
Kisingi kakifanya yeye.
Yeah. Neno.
Neno.
Neno hiyo, neno hiyo. Sasa na ndio maana utakuta kwamba tunashindwa kuelewa Mungu alikuwa anahitaji nini. Hakutaka fashion kumleta mtu hapa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho amekuja kukifanya juu yako wewe.
Yeah.
Yaani haikuwa fashion wala sio wimbo tu Yesu amekufa msalabani alafu mkaendelea na madhambi yenu, mkloe madhambi yenu. Kuna kitu amekuja kukifanya. Maana ya ukombozi ni kukuondoa sehemu fulani, unaiondoa hii glasi, unaiokoa na kuanguka chini, unaipeleka sehemu salama. Sehemu salama ni kutokuwa na dhambi kabisa. Huyu Yesu huyu aliyozaliwa, huyu aliyozaliwa amekuja kwa ajili yetu, mimi na hawa ndugu zangu na wewe. Kwa yule aaminie, basi huyo anakuwa na uzima wa milele bila masharti yote. Ni kuamini tu. Unaamini nini?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo Kristo Mpesa unataka kuniambia kwamba hakuna mchakato kwenye swala hili?
Hakuna mchakato wote, kwa sababu kungekuwa na mchakato hakuna maana ya ukombozi. Kakomboa nini?
Je, wale wanaosema unakulia wokovu?
Sasa huo kuukulia wokovu ndio hiyo sasa, kutumia akili zetu wenyewe. Watu tunatumia akili zetu wenyewe katika kufikiri.
Kuna
Hivyo unafanya masiala Mungu atoke mbinguni aje duniani kwa ajili ya kukukomboa wewe, alafu iwe yani iwe ni disaster
Sasa haiwezekani,
kweli na ile yani kweli.
haiwezekani bwana. Mimi siamini kama ni maigizo ameyafanya Kristo.
Kweli, yani maigizo kabisa.
Kwa sababu amesema yeye ni kweli na amina.
Yeah.
Yaani ni hivi, hajaja kufundisha watu watende mema. Amekuja yeye kutenda mema kwa ajili ya watu.
Kwa ajili ya pazuri sana hapo.
Umeelewa hiyo?
Hajaja kufundisha. Ndio maana tunasema kwamba eti tunatakiwa tuishi kumfuata yeye. No.
Yaani hajaja kufundisha, maana tulishashindwa sisi. Hajaja kufundisha kwa ajili sisi tufate yale mema, ila yeye amekuja kufanya mema kwa ajili yetu sisi.
Kwa ajili yetu. Yaani kwamba sisi
Yeah.
Na ndio maana yeye anakaa ndani yetu sisi. Kwa sababu gani? Anakaa ndani yetu sisi ili atende mema akiwa ndani yetu sisi.
Yeah.
Hebu rudia tena hapo.
Yeye anakaa ndani yetu sisi.
Yaani no. Kuna sentensi umeongea nzito sana hujaelewa. Kwamba yeye hajaja kutufundisha sisi kutenda mema. No.
Haja
Amekuja kutenda mema kwa niaba yetu.
kwa niaba yetu.
Yeah.
Sisi tumeshindwa.
Sisi tumeshindwa kutenda mema.
Yeah. Na ndio maana leo natakiwa uelewe. Sisi hapa, yani najua wakati mwingine watu wanatuona sisi kama mataila, sio mataila. Ila tu tunataka watu wajue nguvu za Mungu ni kuu kuliko mawazo ya watu.
Ya.
Yaani nguvu za Mungu ni kuu kuliko mawazo ya watu.
Yeah.
Kristo akikaa ndani yako, yani hayo mambo mengine yote hayo ni vitu vidogo, kwa sababu yeye ndio anayefanya na ndio anayetaka kufanya na ndio atafanya yeye.
Yeah.
Yaani amekuja kutenda mema kwa ajili yetu, maana sisi tulishindwa kutenda mema. Na ndio maana ya wokovu. Tumeokolewa, yani tumekombolewa. Umeelewa?
Apostle, hebu karibu bwana. Mimi nimefurahi sana hili neno.
Amezungumza kitu kimoja hapa, anasema kwamba kuna watu wanatuona kama mataira vile. Niseme kwamba unajua swala la hili neno, yani hili neno limebeba vitu vingi kama ambavyo tumesema mwanzo kwamba limebeba package ya vitu vingi sana.
Yeah.
Na bahati nzuri ukilishika lazima utaonekana ni taira.
Lazima. Yaani uweze kuonekana huko vizuri.
Ukilishika kwa nini? Hata Yesu Kristo mwenyewe alionekana ni taira na watu wakamtia nguvuni.
Anasemaje huyu?
Kuna neno moja linasema neno la msalaba
Kwa wanaopotea ni upuuzi.
Ni upuuzi.
ni upuuzi.
Ni upuuzi.
Unajua msalaba ni ukombozi, ndio unaozungumzia unajua hapo.
Ndio.
Sasa wao wanaona ni ujinga kwamba ilikuwa ni
Ni ujinga.
Ni maigizo.
maigizo. Ndio maana nasema neno la msalaba kwa wasioamini ni upuuzi.
Ni upuuzi
Neno la msalaba.
Neno la msalaba yani
waliopotea. Yaani alijakaa kufurahisha sana, limekaa kama chenga chenga hivi.
Neno la msalaba.
No.
Lakini habari ndio hiyo. Yaani yeye hakuja ili atufundishe kwamba tutende mema. Jamani mimi naongea sana. Yaani hakuja kutufundisha tutende mema, ila alikuja kutenda mema kwa ajili yetu.
Kwa ajili ulikuwa unaelezea vizuri hapo.
Yeah.
Hebu elezea bwana, watu waelewe. Ulikuwa unaelezea vizuri.
Nilikuwa najaribu kuweka kwamba hili neno lina upana wake, na ndio maana naona limewaacha watu wengi kwenye mataa.
Yeah. Yeah.
Wengine wamekuwa wakilitafsiri kwamba ni ujinga, wengine tumekuwa tukilitafsiri kwamba limetupa amani sisi ambao tumekwisha kulipokea, tumepata amani kabisa.
Amani.
Mimi ngoja labda nitoe ushuhuda kidogo kwa ajili ya hili neno.
Yeah.
Unajua hili neno bwana, mwanzo na mimi nilikuwa nalichukulia poa, kwa maana nilijua kwamba ni upuuzi kama wengine wanavyoona,
Yeah, kama ni kawaida kama wengine.
Lakini baada ya kulishika limenifanyia vitu vya ajabu. Mimi toka mwaka 2009 nilishikwa na ugonjwa wa pumu.
Yeah. Yeah.
Nimekaa nao leo juma ngapi?
Leo ni Jumapili.
Leo Jumapili.
Jumapili.
Leo Jumapili. Nimekaa nao mpaka Alhamisi. Toka 2009 nimekaa nao mpaka Alhamisi iliyopita. Ilikuwa tarehe ngapi? Mimi mahesabu kidogo yananipiga chenga.
Alhamisi ya hii iliyopita. No, ilikuwa kama leo tarehe 17, maana yake ilikuwa tarehe 15.
Leo tarehe 17. Ilikuwa tarehe 15 Alhamisi. Kwa hiyo nimekaa nao huo ugonjwa wa pumu mpaka Alhamisi. Kuanzia Alhamisi ukatoweka.
Haupo.
Kwa nini? Baada ya kulijua hili neno.
Baada
Baada ya kulijua neno.
kwamba kumbe neno lina nguvu.
Kumbe neno, unajua mimi nilikuwa silali kuanzia 2009 mpaka Alhamisi nilikuwa silali bila kumeza dawa. Yaani ilikuwa ni sumu kabisa. Yaani ilikuwa ni yani kama nikiacha kumeza hiyo dawa, basi niwe na hakika kwamba lolote linaweza ikatokea asubuhi.
Lazima umeze dawa.
Iwe kwenda hospitalini au kuhakikisha dawa nazifukia kwa wingi ili kusudi kufukia lile pengo la ugonjwa. Unaona bwana? Lakini Mungu ni mwema sana, amenisaidia sana. Akanikutanisha na mama mmoja. Lakini yote ni kwa sababu ya neno. Kwa sababu dawa nimekuwa nikitumia nyingi na nimepimwa sana hospitalini. Dawa nimetumia za kutosha sana. Tangia 2009 mpaka hiyo Alhamisi.
Na 9.
Kwa dawa nimezifukia kwa wingi sana. Lakini Mungu amenikutanisha nawe mama.
Na akanihakikisha akasema wewe utapona. Kwa sababu na ushuhuda wa watu ambao wamepona. Lakini moyoni mimi nikawa nasema kwamba nina pastor wangu Siza Masisi. Amewahi kunitamkia maneno. Amesema yani wewe utapona. Ila wewe endelea kufanyaje? Kusikiliza. Unaona bwana. Kwa hiyo nilipokutana na wewe mama akaniambia bwana utapona. Nikasema huyu ametumwa na Bwana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi na uhakika kwamba nitafanyaje?
Nitapona.
Nitapona. Kweli bwana kanipa ile dawa. Nimekunywa ile dawa. Ikakataa na vile vidonge. Kweli kulala nikaamka ni mzima. Nikalala tena mzima, nikalala tena mzima. Mpaka leo mzima. Nikasema Yesu ni Bwana. Unaona bwana? Sio hiyo tu. Sio hiyo tu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anataka tufanyie sana. Unajua sisi bado hatujajua hili neno vizuri ninavyoona. Lakini nikuhakikishie mwaka huu tutafanya vitu vya ajabu.
Yeah,
Mwaka huu niaminini mimi. Mwaka huu tutafanya vitu vya ajabu.
Na kwa nini tusifanye wakati tuna neno? Ambaye neno ndio anakaa kwetu.
21 hii.
Alafu ndio muumbaji mwenyewe.
21 hii sisi
Hakuna kilichofanyika pasipokuwa na yeye.
Yaani yeye ameumba mamali yote yale akina Bill Gates. Ameumba dunia lote hili. Kwa nini sisi tusimiliki maeneo makubwa?
Kwa hiyo muumbaji ni Yesu.
21 hii mambo mengi yanatokea.
Yeah.
Mimi niko hapa.
Kwa sababu tuna
Tutarudi hapa. Tutarudi hapa kushuhudia. Ila mimi tayari kwa sehemu Mungu ameshaanza kufungua.
Yaani Apostle ukisema kuhusu ushuhuda tutamaliza kipindi.
Yeah.
Kwa sababu kwa mimi kwa neno ndio siseme kabisa.
Yeah.
Yaani nisiseme.
Yeah.
Maana hata sasa nina ushuhuda mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu ya hili neno. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usifikiri mafuta, usifikiri chumvi, usifikiri sijui.
Neno.
Na usije ukafikiri kwamba mpaka sisi tuhubiri tuanze kusema sasa tunakwambia. Si hapana. Sisi tunakwambia neno.
Neno. Sikiliza neno.
Neno.
Juzi nilikuwa pale na nahubiri pale nani pale Mbezi pale. Nikashika maiki nikamwambia nyinyi jamani, mnahangaika sana. Mnapata tabu sana. Mshikaji jamaa yangu mmoja, mshikaji mmoja akawa ananiambia, unaongea vitu gani? Nikamwambia mnapata tabu sana. Mkuu amesema anakuja kwa ajili yetu sisi.
Yaani kwa ajili ili tuwe na uzima.
Tuwe na uzima, tena huo uzima tena sio tu uzima, ni uzima tele, yani uliojaa.
Tele. Tele maana ni kitu kilichojaa.
Yeah.
Lakini watu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yani bila kubeba vitu fulani, kuambatanisha na vitu fulani afu waende, bado hawajamuona Yesu.
Na
Hawajamuona Yesu. Sasa nataka nikutangazie leo, Yesu naye hapo. Ila wewe gharama yake ni ndogo tu, kuamini kwamba unaye. Kristo ni ufahamu.
Songea hapo, sio neno unanikumbusha mbali sana.
Kristo ni ufahamu.
Ukristo ni ufahamu.
Yaani ni ufahamu kabisa. Yaani unaweza nilikuwa naongea na watoto wangu jana, nikamwambia nyinyi msije mkafikiri mtakuja kumuona Mungu live hivi. Ila tunamuona Mungu katika ufahamu.
Yeah.
Katika ufahamu kwamba huyu ni Bwana.
Huyu ni Bwana katika ufahamu.
Yeah.
Wakati mwingine hamuoni huyo Bwana, wewe unamuona katika ufahamu. Sasa hata Kristo mwenyewe ni ufahamu.
Yeah.
Unaye hapo. Sasa ili uwe naye inatakiwa utengeneze ufahamu wa kuwa naye.
Yaani lazima ujue, lazima ufahamu kwamba niko naye.
Uko naye.
Yaani ni zile feelings za kujua kwamba Bwana yupo.
Yupo. Na usipokuwa naye, yaani unakuwa ni mtumwa. Yeye amekuja kutuondoa kwenye utumwa, tumewekwa huru. Lakini watu ni watumwa. Nakwambia ni watumwa. Yaani ukipata tatizo kidogo lazima upande gari, wengine ndege waende. Kristo ni ufahamu unaye.
Neno ni ufahamu.
Neno ni ufahamu.
Yaani unajua tungekuwa tunajua nguvu ya neno. Maandiko yanasema Mungu aliumba kwa neno. Maanake aliumba kwa Kristo. Ndio maanake.
Yeah.
Ndio.
Maanake hivi vitu vyote Mungu aliumba kwa neno.
Ndio.
Sasa hilo neno ambalo limeumba mambo yote unayoyaona na mengine hujawahi kuyaona ya kustaajabisha, leo ukiamini linakaa kwako.
Linakaa.
Manake na wewe una nguvu ya, na maana Kristo aliwaambia mkiwa na imani, yani mkiwa na lile neno, unaona, mkiwa na lile neno mnaweza kuambia mlima huu
Lile neno.
Ng'oka.
ng'oka, nenda pale, mkiwa na lile neno.
Neno.
Sio magonjwa wanavyosemaga, yani mlima.
Magonjwa yametamkwa, mlima kama mlima, yani Kilimanjaro kama tunavyoiona Kilimanjaro. Unaambia bwana, hebu toka hapo, unaona kidogo huko mpakani mwa Kenya Kidogo tunafarakana na Wakenya.
Unauambia bwana ondoka.
Hebu sogea, kaa Dodoma katikati kabisa.
Sogea
Yeah.
Kwamba kaa Dodoma ili ijulikane kabisa ni wa kwetu.
Yeah.
Mpakani toka hapo.
Ila kwa design hii jinsi mlivyo nyinyi haitawezekana mpaka kwa kufunga na kuomba.
Umenikumbusha kitu kimoja.
Yeah.
Wakati akina Petro walikuwa ni wavuvi. Katika harakati zao za kuvua walifikia stage wakawa nakosa samaki. Baada ya Yesu kuvamia pale, wakawa wanazungumza masuala ya samaki, lakini Yesu pia alijua kwamba wale watu huwa wanakosa. Petro akamwambia, Bwana, sisi kila tunakokwenda kule kuvua hatupati chochote.
Usiku kucha tumekesha.
Mambo magumu.
Usiku kucha.
Hali si shwari. Yaani mambo ni magumu kabisa.
Ndiyo.
Yesu alitamka neno.
Neno tu.
Alitamka neno.
Kwamba hebu shusheni nyavu zenu.
Akasema kwamba nendeni. Shusheni nyavu sasa.
Shusha.
Alafu yule akajibu akasema kwa neno lako.
Petro alitaka kusita.
Safi sana hii. Yaani unajua lakini kwa neno lako
Lakini akasema lakini kwa neno lako.
Kwa neno lako. Yaani kwa ugumu tuliouona kule, ule ugumu tuliouona kule.
tutashuka.
Kweli ni kugumu, lakini kwa neno
Lakini
Kwa neno lako wewe Kristo.
lako sisi tunaenda.
Kwa neno lako tutashusha nyavu.
yaani kwa lile neno la Kristo, kwa neno lako. Na mimi nakwambia kwa maneno yetu utapona kwa jina la Yesu.
Petro akasema kwa maneno yetu. Haleluya, haleluya.
Yaani utapona, utafunguka.
Yaani nafunguka kabisa.
Kabisa kabisa.
Kumbe neno, Petro akasema Bwana tumekosa, lakini kwa neno lako.
Kwa neno lako.
Kwa neno.
Na kweli kilichotokea.
Akasema wadogo zangu, shusheni nyavu. Kwa neno la huyu.
Shusha.
Hivi unajua Petro Yesu akamwambia hayo unayoongea wewe sio kwa nguvu, sio Mungu, sio kwa nguvu zako wewe.
Sio bure. Unajua jamani, kwa Petro alikuwa kuna wakati ulikuwa kuna ufahamu fulani hivi unakuja.
Yeye huyo yani alikuwa tayari ameshafunuliwa kuhusu Yesu kwamba ni wa aina ipi. Ndio maana alipoambia Bwana, sasa nyinyi nendeni. Sasa wewe unataka tuende wapi? Tutaenda wapi wakati wewe ndio mwenye maneno ya uzima?
Maneno ya uzima.
Angalia anavyosema una maneno ya uzima.
Neno
Sio una kauli au mahubiri
Una maneno ya una maneno
una maneno
wewe ndio wenye maneno ya uzima.
uzima. Tuende wapi?
Kumbe kuna watu wana maneno ambayo hayana uzima.
na maana kwa wakati ule kuna wengine ambao walikuwa hawana maneno ya uzima.
Hayana uzima.
Hawana maneno ya uzima, ndio kama sisi hapo.
Wote walikuwa wana maneno, ni yeye peke yake.
Hata sasa hivi, sio kwa hata sasa hivi kuna wengine ambao ni watu ambao wanawafundisha watu lakini hawana maneno ya uzima.
Hata sasa hivi hawana maneno ya uzima. Ndio maana wanasema sisi tunarahisisha. No, haturahisishi.
Ya.
Sisi tunakuambia neno ndio
Haturahisishi.
Neno.
linarahisisha.
Neno.
Kumbuka kina Petro walikesha usiku kucha hawakupata samaki, lakini kwa lile neno walivua.
Hakupata.
Biblia inasema mpaka vyombo vyao yani vikawa vinazidiwa. Ibidi waite watu, jamani njoeni huku.
Njooneni
Ngome
Mchukue
mtusaidie.
tazama hii sasa.
Ya, nini sasa hii?
hali imekuwa
Neno limefanya kazi.
Neno limefanya kazi.
neno limefanya kazi.
Sema kwa neno lako tutashusha.
Halafu najua Yesu Bwana alitamka tu.
Sasa mkatu.
Alitamka tu.
Bali hebu shusheni.
Shusheni nyavu.
Shusheni nyavu.
Yaani kwa ule ugumu Petro akaona twende
Hivyo tu.
Sema.
tushushe kweli, ila kwa neno lake
Saa zingine, siku nyingine watu wakamfuata Yesu. Kiza likaingia. Yohana akamwambia Yesu, Bwana, waruhusu watu wafanyeje?
Nani?
Warudi kwao. Kwa maana sisi hatuna
Ukajitafutie chochote. Hapa ni nyikani, hakuna duka, hakuna.
make ni muda mrefu.
tutawaua hawa watu.
Ni muda mrefu hawajala.
Wapo tu.
Kwa hiyo waruhusu waondoke.
Wapo.
Yesu anauliza sasa, nyinyi si mwape vitu? Anasema wapeni chakula.
Wapeni nyinyi chakula.
Maka alijua tayari wana neno wale.
Wana neno hawa, wakitamka inakuwa.
Wana neno lakini hawajapata ufahamu wa kufanyaje, wa kulitumia hilo neno.
Neno analo.
Ndio wapeni.
Yaani hakuwa, unajua hakuwa anawatesti.
Wapeni.
Tuelewane hapo. Hakuwa anawajaribu.
Ndio.
Alikuwa yuko serious, akamwambia wapeni nyinyi chakula.
Wapeni.
Kwa sababu Yesu anajua pale hakuna sehemu ambako wamepika na anajua wale chakula hawana.
Ndio.
Lakini kwa nini anaambia wapeni nyinyi chakula?
Maana ilikuwa mlimani pale.
Maki ni anaambia wapeni nyinyi chakula.
Wapeni nyinyi.
Kama mimi niliwapa samaki, nyinyi mnashindwaje kuwapa chakula? Alijua neno wanalo ila ufahamu hawa.
Wapeni. Ufahamu haujafunguka.
Lakini sisi hapa hatuna kitu.
Hatuna kitu.
Yaani mnamwambia mtu ambaye mmeshinda naye.
Unajua nini? Mazingira yanatuchanganya.
Yeah.
Mazingira yanatuchanganya.
Yeah.
Tukitaka kuangalia mazingira jinsi yalivyo, unaweza ukachanganyikiwa ukaona kabisa hii ni uongo, ni uongo mtupu. Yaani ni hivi, unakuta mtoto wako amefariki. Kweli amefariki kabisa, na wanakuambia bwana huyu akazikwe. Lakini neno linakwambia huyu ni mzima. Yaani huwezi kuamini. Yaani mazingira tuliyokuwa nayo hayaruhusu kuamini hivi vitu.
Yaani usema hivi, hali ya kimwili.
Hali ya kimwili.
Yaani mwili unakataa mazingira ya kiroho.
Si ndio Biblia inasema mwili unapingana na roho.
Ndio.
Yes.
Kwa sababu roho, unajua kila kitu kinaanziaga ndani.
Yaani hata ujenzi huo unaanziaga ndani, yaani kwenye fikra wewe unajenga ndani.
Wanasema hivi kujenga ni wazo, sio fedha.
Ni wazo. Yaani unajenga mafenicha yako na kila kitu kiko hapo. Kuna watu wanatembea mtaani humu wana nyumba zao kichwani. Ila tu swala la kuondoa ile nyumba waiweke sasa eneo husika, yani geographic wenyewe wanaita.
Na sipokuwa makini nani mazingira yanaweza yakakataa na ufahamu ule alio nao ukaondoka.
Yanaweza yakakataa. Ukaondoka. Lakini sasa kila kitu kinaanza msingi wake huko ndani. Wazo. Sasa lile wazo lile sasa ndio mali yenyewe.
Ndio maanake lile wazo ndio ufahamu wenyewe.
Ndio ufahamu wenyewe. Sasa hata kwenye hili la Kristo ile, yani ingie kwenye wazo. Lile wazo liwe ndio ufahamu wenyewe. Leo hii isitokee hata siku moja kwa kubali kwamba eti Yesu hawezi kukukomboa wewe, ila wewe unaweza kujikomboa kwa kuacha dhambi.
Huwezi.
Hauwezi.
Kwanza dhambi huwezi kuacha.
Wewe na dhambi huwezi kuacha, hakuna wewe.
Kama hujakubali Yesu yeye achukue zile dhambi.
Achukue.
Yaani wewe hutaweza kuacha.
Hutaweza kabisa. Kwa hiyo hii issue ndio ilivyo. Leo hii tulikuwa tunataka tuongelee habari tu hizi za Yesu ni nani. Yaani tunatukanwa matusi. Jamani sikilize, tutukaneni tu matusi hayo. Tutukaneni tu matusi. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna watu ambao wanaupinga msalaba, wapinzani, mapinga Kristo, ni wale ambao hawasadiki katika Yesu kuchukua msalaba, kuchukua dhambi.
Ni wapinga Kristo wa kawaida.
Yaani wa kawaida kabisa hawa, ni wapinga Kristo wa kawaida.
Yaani kifupi, yani ukiona hata kama ni mchungaji wako, narudia tena, awe askofu wako, wewe umemwamini Kristo alafu bado anakuambia wewe una dhambi. Yaani wewe ni mpinga Kristo.
Ni mpinga Kristo Ni mpinga Kristo.
Ogopa, ondoka kabisa. Yaani kimbia kabisa hapo, hakufai huyo.
Kimbia kabisa.
Kimbia. Toka.
Yaani tena usigeuke nyuma.
Usigeuke. Kwa sababu kitakachotokea ni kitu kibaya.
Ndio. Yaani kitakachotokea hapo sio kitu kizuri.
Unaona? Kwa hiyo kwa sababu maneno haya tunayowaambia ni maneno ya uzima.
Ndio.
Na tunataka upate ufahamu.
Ndio.
Ujue kwamba Kristo yaani ufahamu kwamba kazi yake yeye ilikuja ni kuja kutukomboa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunakusihi kwamba muamini Kristo leo. Na kumwamini Kristo usifikiri sijui kuanza sijui kutembea kwa unyenyekevu, umeweka mikono mbele, sijui una no. Acha yeye akucontrol. Acha yeye aingie ndani, yani wewe amini aingie ndani yako ili akucontrol kila unachokifanya. Na kuanzia hapo usijihesabie kama una dhambi tena, kwa sababu yeye amezichukua. Kwamba Biblia inasema, Yohana anasema hakika amechukua masikitiko yetu. Yaani sisi hatuna masikitiko, hatuna majuto.
Hatuna majuto tena.
Kwa hiyo
mambo ndio hivyo.
Kabisa. Yaani unajua mimi cha niongezee hapo. Unajua swala la kumwamini Mungu na neno lake sio mchakato.
Sio mchakato.
Sio mchakato. Ni swala la kutengeneza ufahamu wako.
Yes.
Watu ambao wako nje na sisi. Sisi ambao tumeamini neema, ambao tunajua kwamba tumechukuliwa dhambi zetu. Wale watu huwa wanasema kwamba katika kuamini kuna mchakato. Lazima ubatizwe. Sio lazima ufanyeje. Yaani watakufanyia vitu kibao.
Ufundishwe.
Lakini niseme kwamba hivyo vitu havina maana. Havina maana kwa sababu Kristo alichokisema tu ni kitu kimoja. Yaani kitu ambacho amekisema ni kitu kimoja. Kuamini.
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 Hivi neno ubatizo likoje?
Ndio hicho.
Kwa sababu anasema kwamba atakusomea maandiko, anasema kwamba atakayeamini na kubatizwa ameokoka.
Yaani ubatizo ni maneno.
Sasa ndio waambie
Kwa sababu ubatizo wa Roho, akamwambia ubatizo wa Roho na nini? Na moto.
Na moto.
Lakini anasema maneno haya ni nini? Ni roho tena ni nini?
Ni uzima.
Ni uzima. Biblia inasema maneno haya ni roho tena ni nini? Ni uzima. Ili ubatizo wewe ni maneno. Tena ni maneno ya Kristo.
Yaani maana yake uamini na maneno yale yakae.
Yakae.
Ndio ubatizo Maana yake atakubadilisha fikra.
Ule ndio ubatizo wenyewe.
Maana ubatizo ni kubadilika, ni kugeuka.
Yaani kama Niweke
Ulikuwa unawaza na dhambi, sasa sina dhambi. Ni kugeuka.
Unabatizwa.
Ndio ubatizo ule.
Yaani kama hivi hawa watazamaji wetu wanavyotusikiliza Ndio wanabatizwa.
Wanabatizwa.
Ndio wanabatizwa. Kwa hiyo fahamu zao zikigeuka, wakajua sasa hawana dhambi. Maana yake sio kwenda kutumbukizwa kwenye maji.
Wameshabatizwa. Sasa ubatizo si unakuwa kwenye ondoleo la dhambi mwanangu.
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Waebrania inasema kwamba yale mambo yalikuwa ni nini?
Ni kivuli cha mambo yajayo.
Kivuli cha mambo yajayo.
Ehe, ilikuwa ni kivuli.
Ilikuwa ni kivuli. Kwa hiyo maana
Ndio maana Yohana alibatiza, ilikuwa ni kivuli.
ilikuwa ni kivuli.
Jamani, hamjasoma nakwambia imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Ulikuwa ni mfano.
Neno yani kusikia.
Yaani ubatizo ni imani.
Ndio.
Sasa hiyo imani inakujaje? Ni kwa kusikia, sio kwa kuzama.
Kwa kusikia.
No.
Sio kwa kuzama. Na kuzama kwenyewe unazama kwenye nini? Kwenye hiyo imani.
Kwenye kwamba kuzama kwenye unakuwa mbobezi kama sisi.
Kwenye hayo maneno.
Sasa tunakupa maneno ya uzima. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, yani wewe umebarikiwa. Mtu mmoja juzi alikuwa amefanyiwa kitu na mwenzake, alafu anamwambia Bwana Mungu akubariki sana.
Sana.
Yule jamaa akakataa akasema, Mungu anibariki mimi nimeshabarikiwa. Jamaa anasema, bwana msikie huyu. Nikamwambia yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Sio ambariki, ameshambariki.
Mark hicho alichokupa amebarikiwa.
Kwa sababu gani?
Asingebarikiwa asingekupa.
Asinge tu, kwa sababu maandiko yanasema hivi, yeye kafanyika laana ili sisi tuwe baraka.
Hebu ngoja kwanza. Hivi ngoja kwanza.
Alishafanyika.
Yeah.
Ngoja sikia.
Sisi tukawa baraka.
Ndio, ndio.
Unajua kinyume cha laana ni baraka.
Yes.
Na kinyume cha baraka ni nini?
Ni laana.
Sasa laana si ishaondolewa.
Imeshaondoka.
Kilichobaki ni nini?
Ni baraka. Sasa sisi tubarikiwe vipi tena wakati tushabarikiwa? Kwa hiyo wewe umebarikiwa sana. Umeona? Ulishabarikiwa.
Sana sana sana. Jamani, hatuna muda mrefu siku ya leo.
Yes.
Tunapenda kuambia, kuwashukuru sana wale ambao wanatufuatilia kwenye YouTube, kwenye chaneli yetu.
Yeah.
Hii chaneli ni ya uzima.
Habari njema.
Hutasikia hata siku moja tunazungumza habari ya mauti.
No.
Mauti ni yule ambaye anakutabilia mambo ya dhambi. Kumbuka, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho tunamalizia kwamba maneno ni uumbaji. Tumekwambia hapa neno ndio lua linafanyaje? Linaumba. Mtu yote anayekwambia jambo baya ndio anayekutengenezea ubaya.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu ambaye anakuambia jema anakutengenezea jema. Watoto wenu kwenye familia zenu msiwatamkie mambo mabaya. Mbwa wewe, mtashangaa atakuwa kama mbwa kabisa. Msiwatamkie mambo mabaya, tunatamkieni mambo mema. Hata kama mtu ni mbaya unamuona kama ni mbaya sana, wewe mtamkie tu mema kwamba umebarikiwa sana. Mungu akubariki. Na tunapenda tunyoshe mikono kwa ajili ya watazamaji.
Yeah. Ndio.
Tuwabariki tu hawa watazamaji.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kwamba tunawaondolea dhambi zenu.
Yeah.
Hiyo mamlaka tunayo kabisa.
Yaani muwe huru,
Na muwe huru kweli kweli.
Umeondolewa dhambi. Yeah.
Na lolote ambalo nyinyi mnalo kwenye maisha yenu ambalo ni changamoto, tunaenda kuyaondoa katika jina la Yesu aliye hai.
Yeah. Kabisa kabisa.
Na hayo tunatamka sisi kama Makristo kwamba nyinyi mko huru kweli kweli.
Yeah. Yeah.
mbarikiwe.
Chochote kile. Nataka nikwambie maneno haya yana nguvu na ni uzima katika jina la Yesu aliye hai.
Yeah. Yeah.
Kwa niaba ya Krian na ndugu yangu hapa, mimi Emmanuel Mpesa,
Yes.
Yeah.
tunasema kwa heri, tukutane tena wiki ijayo.